Nijaposema kwa lugha kwa wanadamu na malaika, kama sinao upendo, mimi si kitu kabisa. Nijaposema kwa lugha kwa wanadamu na malaika, kama sinao upendo, mimi si kitu kabisa.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema, ni siku mpya ambayo tunazidi kusongea kiti cha enzi na kusongea unyakuo. Haleluya, serimai dresai. Kwa hiyo jiandae mahali popote ulipo, jipe moyo mkuu, usivunjike moyo, mtazame Mungu kwa jicho la tatu. Inamaanisha mtazame Mungu kwa picha ya uokovu. Usimtazame Mungu kama wanadamu wengine wa dunia wanavyomtazama Mungu ili aje abarikiwe, ili aje afanikiwe. Ndio maana injili za mafanikio, injili za pesa na umaarufu zimeingia kanisani. Lakini wewe mtazame Mungu kwa jicho la utakatifu, jicho la zamani ambalo akina Paulo, akina Petro walimtazama Mungu kwa hilo. Petro hakumwendea Mungu ili amfanye tajiri. Paulo hakumwendea Mungu ili amfanye tajiri. Lakini Paulo alimwendea Mungu ili akaingie katika uzima wa milele. Hiyo ndiyo tamanio la kila Mkristo, kila mtu aliyeokoka. Kama hana tamanio hilo, wewe hujaokoka wala hutaenda katika uzima wa milele, wala Mungu hawezi akakutembelea. Haleluya, haleluya, haleluya! Pewe sifa Mwokozi. Nimeokoka, situpwi jehanamu ya moto, sitaingia jehanamu. Wanaoingia jehanamu ni Wakristo waliobatizwa kwa maji mengi, lakini matendo yao bado yapo vile. Watu wenye dini ndio wataingia jehanamu, Wakatoliki, Wasabato, wa Pentekoste, vipentekoste vya zamani, makanisa kanisa haya, wanaouza mafuta ya upako, wanaofanya mambo yote ya mchukizayo Mungu, wataingia katika moto wa milele. Maandiko yanasema bali waongo, wazinzi, wachawi, watendao kila machukizo watatupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hayo ndiyo mauti ya pili. He primasai lidresai nasika. Pia maandiko yanasema bali kinyonge, wala yeye atendaye machukizo, yani atendaye dhambi, hataruhusiwa katika ule mji wa dhahabu wa Yerusalemu mpya. Haleluya. Leo nataka kugusia somo zuri sana kuhusu nyakati za mwisho. Huu nabii wa Danieli na pia unabii wa Mwokozi mwenyewe. Ribri sai God limresai. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza. Danieli mlango wa 12 mstari wa 5. Ndipo mimi Danieli nikatazama na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili, yani upande wa kushoto na wa kuume. Hao ni wana wa Adamu wawili. Na mmoja akamuuliza, mwana wa Adamu mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto. Yaani nguo ya kitani ni utukufu. Akamuuliza yule mtu aliyevikwa utukufu, utukufu aliyekuwa juu ya mto. Mto ni dunia, dunia ni bahari. Kwa hiyo mto una maji, maji mengi ni dunia. Kwa hiyo akamuuliza yeye aketie juu ya dunia. Juu ya dunia ni mbinguni, maana ukitazama hivi unaona mbinguni, ni mbinguni. Je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo hayo yote ya ajabu? Utakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa dunia? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani, yaani mtu aliyevaa utukufu, aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume. Sikiliza, aliinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni. Mkono wa kuume, Stefano anasema, tazama nikamwona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Na kuinua inamaanisha ni kumtuma mwana wa Mungu asimamaye mkono wa kuume, ambaye ni Yeshua wa Nazareti, akaja duniani kisha akainua kuelekea mbinguni. Ina maana baada ya kazi akarudi katika ufalme wa mbinguni kwa wingu kama Matendo 1:9 inavyosema. Alafu na mkono wake wa kushoto, lakini alitangulia wa kuume. Wa kuume tayari alikuweko, akahubiri Injili, habari ya ondoleo la dhambi. Wale waliokubali wakaondolewa dhambi zao na kusamehewa, wakafanyika watakatifu. Wale waliokataa wakazidi kuwa wenye dhambi. Lakini mtu huyo baada ya kuhubiri, maandiko yanasema alimaliza akapaa mbele ya Wagalilaya wengi, na akapaa kwa wingu akarudi katika ufalme wa mbinguni. Huu wa kushoto utainuliwa kwenda mbinguni kama Ufunuo inavyosema, Ufunuo 11 inavyosema ya kwamba na baada ya siku tatu nusu roho ya uhai ikatoka mbinguni ikawaingia. Ufunuo 11:11, ikatoka mbinguni ikawaingia wale manabii wawili, wakasimama juu ya miguu yao miwili, na wakasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, njoo mpaka huku. Na wakapanda kwenda mbinguni kwa wingu mbele ya macho ya adui zao. Haleluya. Ndio huyo mkono wa kushoto utakavyoinuliwa kuelekea mbinguni. Akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele ya kwamba itakuwa wakati wa nyakati mbili na nusu, wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja. Sikiliza hapa kimakini. Wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu wawili, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Watakapokuwa wamekwisha vunja nguvu za watakatifu hao wawili wasimamao upande wa kuume na wa kushoto. Wa kwanza walishavunja nguvu zake, kisha akafufuka akaenda. Wa pili pia atavunjwa nguvu zake, kisha atafufuka na kuenda. Alafu sasa unyakuo unatokea. Na maanisha nikimaliza kuhubiri kazi nayoifanya, nikisema tu imetamatika, nitatimiza unabii, maana nitatiwa kwenye mikono ya wanyang'anyi. Hao wanyang'anyi watamwangamiza mwana wa Adamu, lakini mwana wa Adamu kwa kuwa yeye yuaishi milele atainuka siku ya tatu tena na kuondoka. Akiondoka unyakuo ni sekunde yoyote, dakika yoyote, ukiwa hai tu, maana tayari una neema ya kwamba unaiona moja kati ya siku za mwana wa Adamu. Haleluya, siri ya masika la Idrisai. Kwa hiyo ndo hiyo, yaani mtakatifu mmoja aliuliza, na ni mwana wa Adamu wa Nazareti, mpaka watakapovunja nguvu za hawa watakatifu wawili, ndipo mwisho wa dunia utakapokuja. Wote wenye mwili kutakuwa na hukumu. Upanga uko mbele. Huu upanga uko kwa ajili ya kuwatawanyisha wale watakatifu wa kweli na wa Kristo. Na pia upanga huu upo kwa ajili ya kuokoa mioyo ya watu isiende katika ziwa la moto. Lakini kuna wale watajigonga kwa upanga pasipo kujua, wataangamizwa kwa huo upanga. Neno la Mungu linaua, neno la Mungu linafufua. Ukiliendea kwenye namna ya dunia, ukiliendea kwenye njia ya ulimwengu, litakuwa. Ndio maana dini zimewaua, hazijawafundisha uzima wa milele. Yesu ni uzima, Yesu ni neema, Yesu ni uzima wa milele. Haleluya. Dini imekuwa, SDA imekuwa, ndio maana huna Roho Mtakatifu. Katoliki imekuwa, unaabudu miungu ukidhani unamwabudu Mungu. Yesu ni uzima, anatia uzima ndani ya mioyo ya watu. Yesu si kanisa, Yesu ni uzima wa milele na ni utakatifu unaokaa ndani ya mioyo ya wanadamu. Kama moyo wako huna utakatifu, Yesu sio uzima. Yesu yu hai, dini zimekufa. Mnasema tunamwabudu. Kuna Yesu wa dini na kuna Yesu wa Biblia. Yesu wa Biblia anatakasa makosa ya watu, anawasamehe dhambi zao. Yeshua yu hai milele, sio kama wa dini. Huyu wa dini unaweza ukakuwa msherati ukazidi kuabudu. Tazama tabia za shetani zilivyojaa makanisani na utajua Mungu hayupo. Haleluya. Apewe sifa rikarabasika. Kwa hiyo wewe ng'ang'ania dini yako, utatupwa jehanamu na dini.
Mafarisayo walikuwa na dini ya Torati, ndio maana kulikuweka na masinagogi. Lakini mwana wa Adamu alipoingia ndani ya masinagogi, walimfukuza, wakadiriki hata wengine kuokota mawe, wakakosa staha. I'm telling you the truth. Repentance is now. Tomorrow might be too late. Tubu dhambi zako, umkiri Kristo Yeshua kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana inamaanisha amri zake uziandike kwenye kibao cha moyo wako. Yes, serious aidaisika. Maana uokovu umechukuliwa ni kama ni mambo ya kimzaa. Lakini unaona baada ya kumvunja nguvu za watakatifu hawa wawili, kisha mambo hayo mwisho wa dunia utakuja. Yaani wale ambao wamekuwa wakingoja unyakuo kwa hamu na gamu, sasa kunaweza kutokea. Jiulize, utaenda? Nitawaibia siri ya kunyakuliwa. Sio mahubiri mengi. Siri ya kunyakuliwa ni moja. Kama umejazwa na Roho Mtakatifu utaenda mbinguni. Sure bet. Hiyo naweza nikakupa 100% utaingia katika ufalme wa Mungu. Kama umejawa na Roho Mtakatifu. Lakini gugu linaweza likasifu kuliko ngano. Gugu linaweza likaimba mpaka watu wakajazwa na Roho Mtakatifu kuliko ngano. Gugu linanena kwa lugha za malaika. Gugu linahubiri mpaka watu wanaokoka. Ngano ni taratibu. Ngano ni matendo. Na unyakuo gugu aliingii. Imeandikwa, yaacheni magugu. Siku za mwisho, tazama mimi nipo duniani sasa kuyatawanyisha, kuyatenga magugu na ngano. Nahitaji ngano. Ngano ni matendo. Anatendaje Biblia? Biblia ni sehemu ya maisha yake. Biblia, je, anaipenda maandiko matakatifu? Huyo ndio ngano. Ngano anafurahia neno la Mungu. Gugu anafurahia kunena kwa lugha. Ngano amejaa upole. Ngano ni mwema. Ngano hana magenge. Ngano anapenda kuwa mtaratibu. Ngano ajifanya anajua sana neno la Mungu. Ngano kila chakula analila vizuri. I tell you, yeye aliyetubu, yeye atakayesafisha njia zake, nami nitaujaza moyo wake na sifa zangu, nami Roho wangu Mtakatifu ataingia ndani yake, naye atatawala maisha yake. Haleluya. Uokovu ni nini? Uokovu ni kuokoa akili. Full stop. Uokovu inakaa hapa. Uokovu ni kuokoa akili. Hiyo ndio uokovu. Ni kuokoa akili. Ndio maana unasikia kutakuja na chapa itawekwa hapa. Watu wanadhani mtu atakuja na muhuri akutie hapa. Hapana. Mifumo ya dunia itawekwa akilini mwako. Ndio maana ushoga umekuja, utandawazi umekuja, maarifa yameongezeka, injili za uongo zimeongezeka, kila kitu kinaingia hapa ili kukifanya kichwa chako kiwe kieusi kwa dhambi. Sasa nuru ya Mungu haimo ndani yako, kwa hiyo una chapa ya shetani, chapa ya jina lake. Jina la mtu ni mtu, wewe jina lako ni wewe. Kwa hiyo jina la chapa yake ndo yeye. Yaani ni hapa ama kwa mkono wa kuume, inamaanisha utendakazi wako utakuwa mfano wa shetani. Yaani umejaa dhambi mno mpaka utendakazi wako unakuwa mfano wa shetani. Ndio maana hapa na from 2037 kuna roho zitaachiliwa duniani za kuzimu. Kama huna Roho Mtakatifu, I'm very sorry, utatupwa tu jehanamu, hata kama upendi, utaingia kuzimu. Dunia inakokwenda unahitaji ndani yako uwe na nguvu zinazoshinda nguvu zilizo nje ya dunia. Maandiko yanasema vita si vyenu, vita ni vya Bwana, nami nitalipa kisasi. Sasa unapiganaje vita wakati vita umeambiwa ni vya Bwana? Utashindanaje na dhambi kama hakuna yeye akutiaye nguvu? Akina Paulo unawaona watakatifu kwa sababu wanasema mimi nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Sasa wewe huna yeye ambaye atakutia nguvu, utayawezaje mambo yote?
Wale watakatifu, na unaona mtakatifu wa mwisho tayari yupo duniani. Nguvu zake zitakapovunjwa, basi mwisho wa ulimwengu. Yote yatakoma. Yote yatakoma. Yale mambo ambayo unaona ni ya maana sana maishani mwako yatakoma. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kila ajaye kwangu ataokoka, maana mlango ni mmoja. Ingekuwa heri ukaukimbilia mlango wa kondoo, lakini wengi mnakimbilia mlango wa mbuzi. Jitahidi upite ile njia nyembamba ambayo wengi hawaioni na wengi wamepotea kwa kuitafuta, lakini wewe una neema, umeiona, na kushauri ipite njia hiyo kwa moyo, na utaurithi uzima wa milele. Sikiliza Danieli hiyo 12:10. Maandiko yanasema wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Haleluya. Yaani mtu wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika. Ina maana kabla nguvu za mtakatifu wa pili zivunjwe, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika. Ina maana wengi watatakaswa. Wengi watatakaswa dhambi zao. Maana imeandikwa, kila alitiaye jina la Yeshua atapata ondoleo la dhambi siku za mwisho. Maisha yake yatakuwa sio ya kale tena, bali atakuwa kiumbe kipya, naye atakuwa na haki ya kukanyaga katika malango ya uzima wa milele. Wengi watajisafisha, lakini watu wabaya watazidi kuwa wabaya. Inamaanisha wenye dhambi watazidi kuwa na dhambi, lakini wale watakaojitakasa kwa neno la kweli, inamaanisha Mkristo atazidi kuwa Mkristo miaka nenda miaka rudi. Lakini yeye mtakatifu atakayeukimbia Ukristo, akaweka matendo yake yawe fanane na Biblia, akajazwa na Roho Mtakatifu, utaingia mbinguni. Ninyi mnazunguka mjajazwa na Roho Mtakatifu. Bora umeenda kanisani, mhubiri wako ndiye anakujua. Mungu hakujui. Mungu anajua matendo. Mungu anajua matendo. Ukiwa na Roho Mtakatifu inamaanisha kabla atoke mbinguni, mbingu imekujua. Haleluya. Heri angojae na kuzifikiria siku hizo. Wengi watajitakasa, lakini pia maarifa yatakuja na kuongezeka. Uovu utaifunika dunia nzima. Kama unavyoona dunia inavyozidi kuwa giza, hamna nuru, giza limeingia mpaka kanisani. Maana walio ndani ya makanisa wamejaa giza ndani yake. Utasema, nitafanyaje niondoe giza ndani ya moyo wangu niweke nuru? Nuru huingia kupitia mahubiri ya kweli. Nuru huingia kupitia kupenda maandiko matakatifu. Sio kwamba ninapokuhubiria hapa hauendi kusoma Biblia, vitabu nilivyovihubiri nenda kavirudie. Mtu wa nuru ni nani? Mtu wa nuru ni mpole. Mtu wa nuru hana dunia ndani yake, maana dunia ni giza. Giza limetanda dunia yote, maarifa yameongezeka, kumejaa na upotovu wa ulimwengu. Lakini nuru hana mipango na dunia. Nuru ni mtu ambaye ni baki, haendi kwa manabii wa uongo, hatazami manabii wa uongo. Nuru ni mtu aliyekimya. Lakini ninyi mnasema tunasubiri chapa ito. Hiyo chapa tayari umeanza kuwa nayo, yaani tayari una chapa, na ni mifumo ya dunia, education system ya kwanza, medical system, Yaani elimu, mifumo ya elimu ndio moja kati ya vitu vinavyotengeneza 66. Ndio maana unaona sasa hivi watoto wanafundishwa kuvaa uchi shuleni, wanafundishwa kuavya mimba. Elimu ya wanadamu ndio mfumo wa 66. Pia jinsi ya matibabu, unasikia wanatangaza kwamba watoto wa shule za upili kurudi chini wawekewe family planning, ndio hiyo 66. Watoto watafundishwa ushoga na usagaji, elimu ya dunia na pia matibabu ya dunia na pia mifumo ya kazi za dunia ambazo lazima zinahakikisha umekuwa mchafu. Lakini utaacha kufanya kazi? Hapana. Maandiko yanasema fanya kazi ule. Kitu Mungu anataka uwe na nguvu zaidi ya hii mifumo. Na hiyo nguvu haitokani na wewe kuomba sana, inatokana na kutii amri za Mungu, na kisha utajawa na Roho Mtakatifu. You are above everything. Yohana anasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje. Hallelujah. Ribiri saili ais masi. Glory pai glory masi. Na pia maandiko yanasema na hapo ndipo patakapokuwa na subira ya watakatifu, wale wazishikao amri za Mungu wao na imani ya Yeshua. Kwa hiyo kuna imani ya Yeshua siku za mwisho, wale watakaoishika imani hiyo na kuzishika amri za Mungu wao, hao ndio watakao ingia katika uzima wa milele. Kuna wale wamepewa taarifa ya kwamba unyakuo umefika, na kuna wale wanaandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Hao ni watu wawili. Mfano, watu ambao wamepewa taarifa kwamba unyakuo umefika ni Holiness and Repentance Ministry, lakini hakuna ambaye ameandaliwa. Uandalio, maandalio ni nini? Hii ni kuandaa moyo wa mwanadamu uwe safi, upate kuwa mtakatifu ndani na nje. Hii itamvutia Mungu kufanya makao pamoja nawe. Yaani itamvutia Roho Mtakatifu kuwa sehemu ya maisha yako. Kama huna Roho Mtakatifu mbinguni unaonekana ulikufa. Mbinguni unaonekana roho yako ndani, unaonekana ni mwili unaotembea bure. Kama unaishi dhambi mbinguni unaonekana wewe ni roho mchafu, ni malaika aliyeasi. Mbinguni unaonekana mmoja kati ya wale roho zilizoasi kutoka mbinguni. Maana roho yako ndio dhambi, kisha roho yako ya sasa ndio mwili wako wa rohoni. Yaani ina maana kama unaishi dhambi huwezi kwepa moto wa milele. Hata uende ulale kanisani, hata uende ukeshe mara ngapi, kama unaishi dhambi huwezi kuona uzima wa milele. Umefichwa mbali, mbingu imefichwa. Wengi mtasaga meno na kuomboleza. Tutawasikia kwa sauti mkilia pale pa hukumu. Bwana, nilienda kanisani sana, nilikesha kila Ijumaa. Ndipo utakaposikia sauti ya mwana wa Adamu, Kristo wa mataifa, akisema, wewe mataifa, nalikuambia habari za uokovu na Mungu wako, ukazikaidi. Sasa tazama, mimi sitakuruhusu katika ufalme wangu. Anichukiaye mimi hawezi ingia mbinguni. Maana ufalme huo huwezi ukauingia pasipo roho yangu kuwa juu yako, pasipo mimi kuishi ndani yako, huwezi ukauona uzima huu. Na nani anipendaye? Anipendaye atazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye Baba atampa Roho Mtakatifu. Mfano wa mtu aliyempenda Mungu ni Petro, ni Yohana, ni Bartimayo, ni Mariamu Magdalena, ni Mariamu mama wa Bwana Yeshua. Hao ndo kati Biblia ni mfano wa watu waliompenda Mungu kwa mioyo yao yote. Hao ndo watu, na unaona walifanyaje? Walizishika amri zake na wakatii mafundisho. Rise prepare ilairiasai. Kama kuna kitu ndani ya moyo wako unakipenda sana kumliko Mungu, huoni uzima wa milele. Wewe ni mwabudu miungu. Kuna miungu isiyoonekana na kuna miungu inayoonekana.
Miungu inayoonekana ndio sanamu za Ashera, akina Dagoni na vitu vingine. Lakini miungu isiyoonekana, miungu inayoonekana pia ni pesa. Miungu inayoonekana ni wachumba, ndoa na vitu gani, yani kitu chochote kinachomtangulia Mungu, yani hicho kikupeleke mbinguni, hicho kikuwe na mbingu yake. Mungu anajua akiwa wa kwanza utatenda haki mahali popote ulipo. Utamkumbuka Mungu siku za ujana wako. Utamwelewa Mungu na mahubiri yake. Lakini yeyote asiyeyashika mahubiri yangu huwezi. Mlango wa kondoo ni mmoja. Sikiliza mahubiri haya. Njia ya mbinguni ni moja na ni nyembamba, wachache ndio wanaoipita. Sikiliza Yohana 10 mstari wa 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mimi ndimi mlango. Mwana wa Adamu ndiye mlango, sio mhubiri yoyote. Ndio maana mhubiri huyo amekuua. Hajakuambia kutenda dhambi ni mbaya. Hajakuambia usherati ni mbaya. Hajakuambia kama huna Roho Mtakatifu utatupwa jehanamu. Nitajuaje na Roho Mtakatifu? Utaanza maisha yako yatakuwa matakatifu. Hatuokoki ili kuonekana na jamii tumeokoka. Na siokoki kwa sababu rafiki zangu wananena kwa lugha ni nene. Umeokoka kutubu makosa yako binafsi. Na kwanza kutubu ni nini? Ni kusoma Biblia, ujifunze mema na mabaya, uchague mema. Haya mema ukiyachagua, sasa muombe Mungu akusaidie uyatende haya mema. Ndio kwenda, ndio kutubu na unaenda mbinguni. Kutubu sio kuomba muda mrefu. Wewe jiulize, umeenda kumuona baba yako. Kwenda kumuona baba yako, unaongea na yeye kumuomba kitu kwa zaidi ya masaa 3. Una uhakika baba yako atakusikiliza kwa masaa 3 na ni mtu ambaye amejipanga? Mungu sio ukiomba maombi mengi mno ndiye atakujibu. Mungu anajibu kulingana na imani. Imani ni nini? Imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Neno la Mungu linapohubiriwa, moyo wako ukajaza neno hilo ndani yake. Kwa hiyo maombi yako utakayoyataja yatafanana na neno la Mungu. Maombi yenu ya kwamba nisamee, mimi ni msherati, mimi ni mzinzi, hiyo maombi yanatokana na maisha yenu ya uchafu na uzinzi na usherati. Lakini ukiishi maisha ya utakatifu, maombi yako yatakuwa, e Bwana, unisaidie neno lako linavyosema. Hivyo hiyo ndio maombi. Hallelujah. Not what you're doing. Dalili za mwisho huo ziko wazi, na kila atakayekuwa mwerevu ataikwepa hasira ya milele, na kila atakayepuuzilia. Kuna wengine watafuata mali, kuna wengine watafuata mambo ya dunia. Nyakati za Nuhu watu walikuwa wanaoa na kuoleka, walikuwa wanafanya biashara sana kama wewe, lakini mwisho ulipokuja walibaki kumlilia Nuhu. Nuhu, fungua mlango. Sisemi usifanye biashara, lakini nataka biashara yako uifanye katika roho. Yaani umekaa pale, lakini ndani ya moyo wako ni nyimbo za Zaburi zinatiririka. Unajua mwisho umefika. Unajua siku yoyote Mungu aliye hai atakuja kunichukua. Maandalizi ya unyakuo ni kila siku. Kila siku you continue being perfect. Kila siku unakuwa vizuri, kila siku unaongeza. Ng'ang'ana sana, kila siku uongeze tendo moja la Biblia. Tendo moja, neno moja ulitimize kila siku. Hivyo utafika. Kila siku neno moja unalitimiza. Kila siku, yani ishi maisha ya uungu. Na kama huna Roho Mtakatifu, hakuna neno lingine ambalo utalitimiza isipokuwa kusoma Biblia na kuomba mpaka akujae. Hiyo tu. Unasoma Biblia, unaitii na unaomba Mungu akusaidie sana neno hilo likae ndani ya moyo wako na ulitendee kazi. Kwa hiyo Mungu atafurahishwa na hiyo, atakujaza na Roho. Sasa Roho ataanza kukuongoza.
Hosia sai God malima si. Paulo anasema wadhanipo kuna amani katikati yao, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Haleluya. Sikiliza Mathayo tuone majibu ya yule mtakatifu wa pili kwenye kitabu cha Danieli. Ali dresai la yas masi drekai la dres masi. Horibai drenai dresai la dres masi la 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 li dresai. Haleluya, haleluya. Madri ya siga. Bwana wa majeshi, yule mtakatifu aliyesema katika Danieli ya kwamba aliyeuliza itakuwa nyakati gani. Sikiliza. Yeshua akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuwaambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yeshua akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa kuwa sasa jibu la kwanza ni mtu asikudanganye, ya kwamba mwisho wa dunia ni siku fulani, ya kwamba dunia itaapa didresai dresai didresai. Haleluya, glory. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe. Hivyo ni vitu ambavyo kila mtu ameviona, habari za vita, matetesi ya vita na vita vyenyewe. Msitishwe, maana hayo angalieni matetesi ya vita, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi. Morocco, last year Morocco, matetemeko yameua watu karibu 20,000. Matetemeko ni mengi, kutatokea na uvumi wa vita, mafuriko, nini. Hayo mambo yote ni dalili ya mwisho. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Sasa kanisa linataka kuondoka. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mwanamke akianza kuumwa utungu lazima atajifungua. Kwa hiyo sasa mwanzo wa utungu, na ndio haya mambo ambayo tumeyaona. Lazima kanisa litanyakuliwa. Lazima ole wako wewe ambaye hujiandai, utabaki kwenye umilele wa dhambi na mateso ya milele. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya. Manabii wengi watatokea. Tunaona wametokea wanauzia watu mafuta ya upako. Tunaona manabii hao wametokea. Yaani maandiko yametimia. Hili andiko limetimia mbele ya macho yenu, lakini ninyi mmepofushwa. Hebu funueni macho yenu mkapate kuona tena, nanyi mtaona habari za Bwana ya kwamba dunia hii mwishoni, nayo dunia hii ni ya kitambo kidogo. Kwa sababu, sikiliza, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo ni Mungu. Inamaanisha kwa sababu ya kuongezeka maasi ni dhambi. Kwa sababu ya kuongezeka dhambi, Mungu wa wengi atapoa. Yaani Mungu ndani ya watu wengi ataondoka. Yaani watu hawatakuwa na Mungu tena ndani yao kwa sababu ya kuwepo kwa manabii wa uongo na kuongezeka kwa maasi. Dhambi duniani zimeongezeka. Kwa hiyo watu wameshindwa kuzishinda dhambi. Haleluya. Wameshindwa kuzishinda dhambi. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa. Sikiliza, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia akamtii Roho Mtakatifu, akayafata masharti ya Biblia, huyo ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia, sio mwenye kuomba sana, sio mwenye kukesha sana, mwenye kufata amri za Mungu na akavumilia juu ya hizo amri ataokoka. Sasa sikiliza, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Umesikia? Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Zimbabwe, Uganda. Tena habari njema itahubiriwa kuwa kama ushuhuda. Ushuhuda inatokana na mashahidi wanatoa ushuhuda. Ufunuo 11 inasema hao mashahidi wawili. Shahidi wa kwanza ni Yeshua wa Nazareti.
Shahidi wa pili ni wa mataifa, Yeshua Kristo wa mataifa. Rabi wa mataifa ndiyo shahidi wa pili. Ndio maana ushuhuda, yani ushahidi kwa mataifa yote ya dunia lazima yahubiriwe habari njema, ambayo ndo naifanya hivi, ndo nahubiri habari njema. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Napowaambia kwamba lazima mwisho uko na mimi. Mnionapo mimi mmeona mwisho wa dunia. Maana kama mwisho hungalikuwako, singalikuwa duniani sasa hivi. Yeye aliyenipeleka amri yake ni wanadamu wazishike amri zake na kuzitenda. Mioyo yao igeuke mbali na dhambi zao, wakapate kusamehewa. Baba amempa mwana uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu. Kila atakayeamini maneno yangu, hakika dhambi zake zitaondolewa. Haleluya, glory masi. Naye atapata pumziko la amani. Maandiko anasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana, katika Bwana, katika Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu yao. Ninyi mmetunga matungo yenu, mnadhani kwamba kufa ni kupumzika kwa mtu aliyekufa katika Bwana, maana matendo yake yafatana na yeye. Lakini wenye dhambi, hakika mateso yenu yatazidi siku baada ya siku. Njooni kwangu nami nitawaokoa, maana baada yangu hakuna awezaye kuwaokoa ila mimi peke yangu. Sikiliza habari hizi njema zinazohubiriwa kote duniani, kisha uje ule mwisho wa mambo yote. Uje mwisho wa utajiri, majumba na nini, wa injili za mafanikio ni za kitambo kidogo. Kila kitu kinachohusika na dunia kitaondoshwa pamoja na dunia. Kila mtu anayeishi maisha ya dunia atatupwa kutakakotupwa dunia. Na kila mtu asiyeishi kama dunia ilivyo ni mgeni duniani. Kama mwana wa Adamu alivyo mgeni katika uso wa dunia, ndivyo yeye alivyo mgeni. Maana nitakakokuwa, hakika yeye azishikaye amri zangu atakuwa nitakakokuwa. Lakini yeye atakayenikiri kwa kinywa tu na moyo wake u mbali na mimi, hawezi akawa nitakakokuwa. Maana nahitaji matendo. Ndipo wengi watakuja kwangu na kusema, Bwana, Bwana, hatukuhubiri kwa jina lako, wala hatukutoa pepo? Nitasema, ondokeni kwangu mtendao mabaya. Matendo yanazidi kila kitu. Matendo ni zaidi ya hela. Matendo ni zaidi ya chochote cha dunia hii. Yerabasika, uwe na matendo ya utakatifu. Nasema tena, injili itahubiriwa kote duniani, habari njema ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa, iwe ushuhuda kwa mataifa. Isaya anasema ukiona hao wajumbe wepesi, Isaya 18, watokayo kwenye nchi ya uvumi wa mabawa, wakipiga tarumbeta, enyi wanadamu sikizeni, na wakisema mwisho umefika, waaminini wao. Ina maana ya kwamba asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa, maana amekosa kumwamini mwana pekee wa Mungu aliye hai. Asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa, maana amekosa kuliamini neno langu, kwa kuwa neno langu ndiyo uzima wa milele na utakatifu wa mioyo ya wanadamu. Lazima uyafuate masharti na amri za Biblia. Neno la Mungu li wazi, kila atendaye dhambi ni wa Shetani, kila atendaye utakatifu ni wa Mungu. Neno li wazi ya kwamba kila aniaminie hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Neno li wazi ya kwamba baada ya nguvu za mtakatifu wa pili kuvunjwa, ndipo mwisho wa dunia. Utaona mambo yote uliyoyatafuta ni bure. Sheria zote ni bure. Ulifata dunia ukakosa kumfata Mungu. Umelelewa ndani ya dini za uongo ya kwamba sisi tumeokoka, sisi ni wa Yesu. Yesu hapendi mtu anayesuka nywele. Yesu hapendi mtu anayetumia mapambo.
Yesu ampendi mtu ambaye haishi maandiko. Ndio maana akamwambia Anania, kwa nini kumdanganya Roho Mtakatifu? Tazama, tazama, akamwambia Safira, tazama miguu ya hawa wanatoka kumzika mme wako. Akaanguka akafa. Mungu ni mkweli. Mungu ni mkweli. If you can be honest yourself, sasa hapo utampendeza Mungu. Lazima uwe mtakatifu kwako mwenyewe. Jipende, kaa na matendo, usitake kutenda uonekane. Usijisitiri. Ukiona mwenye dhambi unasema, oh, ona hawa wanaonyesha uchi wao. Don't care about them. Ishi maisha yako. Wewe ni wa ulimwengu wa mbinguni. Wewe ni wa uzima wa milele. Kwa hiyo usitake kutazama tena wale wa dunia ya sasa. Rebe seka la badresai. Ribrisai la kaila tai. Huwezi sema umeokoka, lakini moyoni mwako unawahukumu wenzako. Sio hukumu. Ukiambia mtu yule anayesuka hawezi kumuona Mungu, ni ukweli. Biblia imesema wanawake wajipambe kwa mapambo ya ndani. Riba sidrisaya. Riba sidrisaya. Mahubiri yameisha. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Jina la Bwana Yeshua litukuzwe.